Mtandao wa mawasiliano TTCL umetia saini ya makubaliano ya kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano NICTBB unaosimamiwa na TTCL pamoja na mkongo wa taifa wa Zanzibar, Zanzibar Information Technology Infrastructure Agency unaosimamiwa na ZICTIA kwa lengo la kuzidisha maslahi mapana kiuchumi, kijamii na kiusalama. Wakishuhudia utiaji saini wa makubaliano hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Dr. Zainab Chaula na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Mustafa Aboud Jumbe wamesema kuwa kuunganishwa kwa mkongo wa taifa na huu wa Zanzibar ni fursa pekee ya kutoa huduma mbalimbali za kimasoko ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa urahisi na haraka na kwa gharama nafuu, pamoja na kutoa wito kwa watendaji juu ya usimamizi mzuri wa vifaa hivyo.
Katibu Mkuu, pamoja na shukrani nyingi, nipende tu kupongeza maandalizi haya. Hili jambo ni kubwa wala si dogo, kwa sababu bila mawasiliano hatutoki. Sekta ya mawasiliano ni sekta mtambuka katika kukuza uchumi. Bila mawasiliano hatuwezi kufika. Mtakumbuka wakati mkurugenzi mkuu anatoa takwimu kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwekeza katika mkongo kwa makusudi na ilitumia pesa zake za ndani takriban bilioni 700, ni hela nyingi sana, kuunganisha mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Lakini sasa pia wenzetu wa Zanzibar waliwekeza na wenyewe kwenye mkongo. Lakini sasa ili uwe na nguvu, upate kasi iliyokusudiwa, muunganiko huu ni wa lazima. Yaani kuna kitu kinaitwa hiari ya lazima. Bila hichi kufanyika, kwa kweli itakuwa bado hatujatendea haki upande huu mwingine.
Tumeambiwa hapa sasa hivi tuna 4G na zikipanda nyingine na sisi tutapandisha zaidi ili kuongeza kasi ya mawasiliano na mambo mengine. Lakini mbali na kuunganisha baina ya Zanzibar na Tanzania bara, moja katika advantage ya mambo haya ni kuunganisha taasisi nyingine mbalimbali. Kwa mfano hapa Zanzibar tumeanza na Wizara ya Afya. Sasa hivi kama tukitumia hospitali zilizokuwepo mikoani, hospitali ya Makunduchi, hospitali ya Kivunge, akipigwa picha mgonjwa kule ya x-ray, Mnazi Mmoja anaweza kuiona hapo hapo na wakatoa maelekezo nini cha kufanya. Sasa kuunganisha huku tunaweza pia tukawaambia wenzetu wa e-health electronic wakawa wanawasiliana na Muhimbili na wengineo, wakaweza vile vile kuweza kujua kuna nini na kitu gani kifanyike katika hatua za mwanzo za matibabu. Lakini vile vile kwenye mambo ya taxation, kwenye mambo ya sio information tuna hizi ambazo tunazitumia sisi binafsi, lakini hata kwenye mambo mengine ya msingi kabisa. Yote haya yanapata msukumo mkubwa au advantage kubwa kwa kutumia fiber optic.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TTCL Corporation Waziri Kindamba amesema kuwa kuwepo kwa mkongo huu utaweza kuondosha changamoto iliyokuwepo ya mawasiliano baina ya Unguja na Pemba, lakini pia mkongo huu utatoa fursa za kipekee kwa wafanya biashara kuweza kufika masoko ya ndani na nje ya mipaka yetu.
Tukio hili linafanyika baada ya kukamilika hatua zote muhimu za kitaalamu na za kiufundi katika pande zote mbili, baada ya kufanikisha majaribio yaliyofanyika kwa miezi kadhaa na hivyo kuweza kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa maana NICTBB na ule wa Zanzibar kupitia katika vituo vya Tanga, Pemba na Dar es Salaam na Unguja. Majaribio haya yameleta matunda makubwa ambayo leo hii tunaenda kuunganisha rasmi mkongo huu kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu kiuchumi, kijamii na kiusalama. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano kwa maana NICTB umeunganisha kilomita zaidi ya 7584 nchi nzima, ambao umeweza kufikia makao makuu yote ya mikoa yetu kule Tanzania bara. Kuweza kufanikisha kuunganisha mkongo huu, manake pia unaiunganisha Zanzibar sasa na pande hizo zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo kutoa fursa ya kipekee kwa watoa huduma mbalimbali za kijamii, uwekezaji, kibiashara na kiuchumi Katika pande zote mbili ili kufikia masoko au wateja wao kwa urahisi, haraka zaidi na kwa gharama za nafuu zaidi. Na kama nilivyosema, ni kazi ambayo ili-involve kukesha usiku na mchana kwa mafundi wa pande zote mbili.
Naye mtendaji mkuu ZICTIA Mhandisi Shukuru Awadhi Suleiman ameelezea utekelezaji wa mradi kwa upande wa ZICTIA.
Hii ZICTIA ilipewa jukumu tangu miaka 5 iliyopita. Kuna miongozo mbalimbali ambayo sisi tunaitekeleza ikiwemo ile ya mkakati wa kukuza uchumi Zanzibar, na Vision 2020 ilikuwepo, ambayo sasa hivi tunaanza Vision 2030, lakini kikubwa zaidi ni ile ilani ya chama tawala, yani CCM Manifesto. Kwa hiyo nitapenda niseme neno kwenu nyinyi, kwa vile nyinyi ndio mliapa na kupewa ile ilani ambayo mmeileta kwa kwangu mimi, ililetwa na katibu wangu kwa ajili ya utekelezaji, kwamba kwa upande wa mawasiliano ZICTIA imekamilisha kila kitu ambacho ilipaswa kukitekeleza kwenye mawasiliano kwa upande wa Zanzibar. Kwa tunachokifanya leo sisi ZICTIA tunafanya excellence, lakini ule wajibu uliotakiwa tuufanye kwenye ilani tumekamilisha, hatuna deni.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.